Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie hali ya hewa kwa usiku wa leo, ambayo tunatarajia maeneo mengi kuendelea kuwa na hali ya ukavu, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa kuendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 4 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho, maeneo mengi ya nchi bado yanatarajiwa kuendelea kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa katika maeneo machache ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, ambayo tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua. Na kwa hali ya upepo, tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani pamoja na maziwa makuu katika ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye joto 18. Na kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto ni joto 16. Mkoa wa Mwanza pia tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto ni joto 16. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia kiwango cha chini cha joto kuwa nyuzi joto 16. Na kwa mkoa wa Mbeya kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 4. Ilhali katika mkoa wa Morogoro kiwango cha chini cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 16. Na kwa kumalizia, mkoa wa Arusha tunatarajia vipindi vya jua na kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 13. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.